Tumefahamiana? Tayib. Anasema subhanahu wa ta'ala, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Haya ndiyo maelezo ya siku ya Kiyama atakayoyasema Allah. Baada ya hapo, anaendelea subhana kuwazungumza wanafiki. Sayahalifuna billahi lakum, wanafiki baada ya kuwaambia sisi hatuwaamini, Mwenyezi Mungu kashatwambia si wa kweli, wataona ili wapate kuaminiwa lazima waape. Kwa hivyo Allah anasema mukisha kuambia hivyo, sayahalifuna, wataapa, billahi, kwa sifa, kwa majina, kwa utukufu wa Allah, wataapa lakum, kwa ajili ya kuwapa nyinyi imani. Kuna watu wanaapa si kwa sababu wale wenyewe wanaoapa wanaamini kama tunaapa, wanaapa kuwapa imani wale wanaowaangalia. Fulani yule anaapa, lakini yeye mwenyewe hasa hapi. Shafahamu eh? Yahalifuna lakum, wanaapa wanafiki, billahi, kwa majina ya Allah, kwa sifa za Allah, kwa utukufu wa Allah, wanaapa lakum, kwa ajili yenu. Ay sayahalifuna lakum billahi haulai lmunafiquna idha qalabtum ilaihim, pale mtakaporejea kwao wataapa, baada ya kuwaambia hatuwaamini tena, na wao watataka watumie zile zile njia zao za kutumia viapo vya uongo ili muone kwamba wao ni wa kweli eh? Ittakhadhu aimanahum junna, viapo vyao wamefanya ndiyo ngome ya kujifichia, wanafanya ndiyo ngome ya kujificha, waaminiwe, waonekane wa kweli. Mtu kasema wallahi, mtu kasema tallahi, mtu kasema billahi, mtu kanyanyua msahafu. Hapana, kumbe yahalifuna billahi, lakini lakum, hawaapi kwa ajili ya wao kuamini kuwa wanaapa, wanaapa kukuaminisheni nyinyi kwamba wao wameapa. Kuna vitu viwili tofauti hapo Waislamu, eh? Hapo kuna vitu viwili tofauti, kaa makini uvielewe. Kuna watu yahalifuna billah, wanaapa kwa majina ya Allah, lakini sio wanaapa kwamba wao wanaamini kiapo, lakini lakum, wanaapa kukuaminisheni nyinyi. Umefahamu? Tayib, wanaapa hivyo kukuaminisheni. Ay sayahalifuna lakum billahi haulai lmunafiquna idha nqalabtum ilaihim, pale mtakaporejea kwao. Ai idha rajatum ilaihi an Tabuk, mkirejea kutoka min Tabuk, kutoka Tabuk. Wanafanya hivyo mu'tadhirina bil a'dhari lkadhiba, wakitaka udhuru kwa kutumia nyudhuru za uongo. Kwa nini wanaapa hawa kwa ajili yetu ya Rabbi? Anasema lituridhu anhum, wanataka muwasamehe, wanataka muwapuuzie, wanataka murudishe imani kwenu. Lituridhu anhum, ili nyinyi litasfahu anhum, muwapuuze, muwasamehe, musiwashughulikie. Walituridhu an dhammihim, vile vile muache kuwashambulia na kuwashutumu. Allah anasema faaridhu anhum, kwa kuwa wanataka muwapuuze, wapuuzeni. Wanataka muwapuuze, wapuuzeni. Ay faaridhu anhum i'radan maqitin au i'radan maktin, upuuzaji wa hasira na kuchukia, wa ijtinabin, na kujiepusha nao. Nyesi wanataka muwapuuze, wapuuzeni, msiseme nao, wapuuzeni, msiwe karibu nao, wapuuzeni, wachukieni. Anasema hivyo subhana, kutuelekeza waumini, hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi na wanafiki. Ikiwa zile dalili za unafiki tumezigundua, basi wanafiki hakuna kupata mapenzi na vicheko vya furaha kutoka kwetu.
Haya maelekezo ya Allah, Fa'aridhu anhum, ay fa'aridhu anhum i'rada maqtin wa ijtinabin, wa khalluhum, waachilieni mbali, wa makhtaru, na lile walilolichagua, lianfusihim, kuzichagulia nafsi zao, minal kufri wan nifaqi, waacheni wagaregare katika unafiki wao na ukafiri wao. Sema dharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun. Kama ushawalingania katika dini, kama ushawambia yaliyo ya haramu, kama ushawambia matokeo ya wenye kumwabudu Allah na matokeo ya wenye kumwasi Allah, watu wakawa bado hawataki, huna haja ya kuchukua bakora ukaanza kuwacharaza watu bakora njiani, Dharuhum, waache, yakhudhu, wazame, wayalabu, wagaregare katika dunia yao. Leo wako katika Kiwengwa, leo wako wapi? Wache wachezecheze. Hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, kuna siku watakuja kukutana hao na Mola wao. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, namna watakavyokuwa wanakwenda mbio mbio kwa ulazima, utafikiri wanakwenda katika uwanja wa mshikamano. Huwa zinapandikwa bendera pale, watu wa magari ya shamba, watu wa mjini, Siku hizo hata trafiki hawana nini, hawana kazi, Wengine wako juu ya bodi kabisa, wengine wananing'inia katika tairi, ili mradi weka popote lisikukanyage lile gurudumu tu. Hakuna sheria ya usalama barabarani siku hizo, huru. Kaannahum ila nusubin yufidhun, lakini siku hiyo wanakwenda kwa Allah khashiatan absaruhum, macho yamekodoka, tarhaquhum dhilla, wamefunikizwa na udhalilifu. Dhalika alyaumu alladhi kanu hiyo ndiyo siku ambayo watu wanaahidiwa, wale wasiokwenda pamoja na amri za Allah subhana, siku hiyo watadhalilika, hata kama leo wanakula UK, zile suti za kutoka UK, siku hiyo watadhalilika. Salama yetu Waislamu, Mungu anatuambia fafiru ila Allah. Kabla hujaondoka hapa duniani, kimbilia kabisa kwa Mungu. Fafiru ila Allah, kimbilia kwa Mungu. Mungu anakusubiri. Tayib, wanafanya hivyo litu'ridu anhum. Allah anasema fa'aridhu anhum, kama wanataka hivyo basi wapuuzeni. Ibn Abbas anasema yuridu tarka al-kalam wassalam, anakusudia hapa Allah, wanafiki tukisha kuwajua basi tusiwasalimie wala tusiwatolee salamu. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa wale maswahaba watatu, walikuwa Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi'i na Hilal ibn Umayya. Na hawa walikuwa hawakwenda katika vita vya Tabuk, lakini hawa hawakwenda kwa sababu ya unafiki, hapana, walizembea tu, lakini hawa ni Waislamu wazuri. Aliporudi Bwana Mtume, wale wanafiki walikuja zaidi ya 80 kuja kuleta zile nyudhuru zao za uongo, lakini baadaye wakaja hawa watatu, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya. Hawa walikuja kwa Bwana Mtume, kila mmoja kwa wakati wake. Kila mmoja akasema, ya Rasulallah, sina sababu ya kusema uongo. Mimi sikuwa na udhuru wowote wa kukosa kuongozana na wewe kuelekea katika vita vya Tabuki. Nafsi sheitani alinichezea tu basi. Mtume akawaambia kila mmoja wao kwa wakati wake, akawaambia basi nyinyi itabidi mukae mungoje hukumu ya Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu nyinyi. Ama wale 80 aliwasikiliza nyudhuru zao akawaambia nendeni zenuni, lakini hawa aliwaambia nyinyi mpaka ije hukumu ya Mwenyezi Mungu kuhusu nyinyi. Na ni kweli hawa watu mwishowe ikatoka taarifa kutoka kwa Bwana Mtume wasisalimiwe.
Hata wao wakitoa salamu wasijibiwe. Baadaye ikatoka taarifa kutoka kwa Bwana Mtume, hata wake zao wasiishi nao ndani ya nyumba, kwa maana wasiwe nao katika ile maisha ya mke na mume. Wengine wakasema, ya Rasulallah, mie mume wangu wenyewe ninakaa naye tu kumsitiri, lakini huyo mume mwenyewe hayupo tena. Akaambia, mie ndo nishasema kama yupo kama hayupo. Huyu bwana Kaabu ibn Malik yeye akamwambia mkewe, mie bwana ningali kijana na we ungali mbichi, tusije tukakaa humu ndani likatuzidi baridi tukasogeleana, watu wakenda mjini, baadaye tukaongeza kosa jengine. Tafadhali nenda zako kwenu kwanza. Mpaka ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwatakasa watatu hawa, laqad taba Allahu ala nabii walmuhajirina wal ansar alladhina tabauhu, Mungu amewasamehe, kumsamehe mtume, muhajirin na ansar, alladhina tabauhu, ambao walimfuata mtume, fi saati lusri, katika ule wakati mgumu kabisa. Aya inaendelea mpaka kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema innahu bihim raufur rahim, Mwenyezi Mungu anawasamehe kwa sababu yeye kwa hao waumini ni mpole tena mrehemevu. Alafu akasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao wamebakishwa nyuma katika kukubaliwa msamaha wao, na wao Mungu amewasamehe. Watu watatu ambao waliishi katika ardhi ya Madina, hata idha dhaqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi ilifinyika, pamoja na kwamba ardhi ina nafasi, wakawa hawana. Wakenda sokoni watu wananyanyuka, wakitoa salamu watu hawaitikii, na hawa nao Mwenyezi Mungu sasa anawasamehe, mpaka aya ikafika kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi waumini ishini na hofu ya Allah katika maisha yako yote, ishi na hofu ya Allah, kwa sababu Allah peke yake anakujua kila ulipo, anakujua kila unalolifanya. Basi ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, endeleeni kuishi na hofu ya Mwenyezi Mungu mpaka uwafike umauti. Wakunu maa sadiqin, na sifa zenu muwe pamoja na wale wenye kusema kweli. Wenye kusema kweli hata pale penye tatizo wanajua kabisa kabisa, nikisema kweli hapa litanifika tatizo. Basi bora useme kweli likufike hilo tatizo la duniani, lakini usije ukasema uongo yakawa matatizo siku ya Kiyama. Tuko pamoja eh? Tayib, fa'aridhu anhum wa ma'awahum jahannam, wanafiki makazi yao ni motoni. Makazi ya wanafiki ni motoni. Ai masiruhum, marejeo yao ila jahannam, hiya maskanuhum wa maawahum, ndiyo makazi yao, ndiyo mafikilio yao wanafiki, kwa sababu wanafiki kwa ujumla ni makafiri. Jazaan bima kanu yaksibun, Allah anasema hawatii motoni kwa sababu tu ameamua kuwatia motoni, bali walioyafanya malipo yake yanastahiki wao waende motoni. Sawa eh? Wanaenda motoni si kwa sababu Mungu labda anabifu nao, tunasema katika lugha ya mjini eh? Labda Mungu anabifu fulani nao, wanakwenda motoni kwa sababu walioyafanya malipo yake yanalazimika wao wende motoni. Tupo pamoja eh? Ay maswiruhum ila jahannam hiya maskanuhum wa maawahum jazaan bima kanu yaksibun, ikiwa ni malipo kwa yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Ay jazaan lahum ala nifaqihim fi dunya wa maktasabuhu min al-atham, na yale walioyachuma katika madhambi. Subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwazungumza wanafiki, anasema yahalifuna lakum, anatilia mkazo eh?
Wanafiki wakiapa hawaapi wao kwa maana ya kuamini kiapo, wanaapa wao kwa maana ya kukuaminisheni nyinyi munaowasikia, nyinyi munaowaona kwamba hawa wanaapa ni wa kweli hawa, lakini wao kama wao hawaapi kwa maana hiyo. Hata ukimuona mtu kabeba furushi la misahafu kajitwisha kichwani, mimi nitakuwa mkweli, umefahamu eh? Wala usishughulike we hilo furushi la msahafu kabeba kichwani, hata akiamua kumeza. Umefahamu eh? Tayib, yahalifuna lakum, hawa wanapoapa wanafiki wanaapa kwa ajili yenu tu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao muwasamehe. Maneno haya mfasiri anatuambia kararahu, Allah ameyarejea tena, libayani kidhbihim au kadhbihim, kwa kubainisha kwamba hawa ni waongo. Walitahadhiri, na Mungu anatutahadharisha sisi waumini, minal ightirari, tusije tukahadaika minal ightirari, tusije tukahadaika bimaadhirihimul kadhiba, kwa zile dharura zao au zile udhuru zao za uongo. Hata ikifika mahala wamenyanyua misahafu, wala tusishughulike kwa kunyanyua misahafu. Ikiwa mnafiki bwana tunawazungumza wanafiki, atakayejitia mwenyewe itakuwa kajituhumu mwenyewe. Siye tunazungumza na wanafiki, ndio anaowazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa atakayejituhumu labda kanambia mimi, inawezekana kwa sifa ulizo nazo ukawa wewe kweli, lakini sisi hatumhusisha mtu fulani ndio ana sifa hiyo ya unafiki. Tayib, fa in tardhau anhum, Allah anasema kama wataapa hivyo viapo vya kukuridhisheni nyinyi na nyinyi mukaridhika na kuamini kwamba wao wamesema kweli, fa inna Allaha la yardha anil qaumil fasiqin. Ifahamike tu kwamba Mungu viapo vya waongo na mafasiki anavijua, hata kama watawaaminisha watu, lakini Mwenyezi Mungu hayuko radhi nao. Sijui umeelewa hapo eh? Hapo pazito zaidi kwamba inawezekana watu wakawa wanaapa kuwaaminisha watu, wale watu wanaweza wakakubali kwamba hawa wameapa, wakawa radhi na watu hao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye anajua sirran wa akhfa, maana yake Mungu hayuko radhi nao, kwamba kutumia viapo vyake alafu kuwadanganya waja wake, waja wake wakaamini kwamba hawa ni wa kweli, ili hali kumbe wao ni waongo. Mwenyezi Mungu anatuambia fa in tardhau anhum, kama nyinyi mtakuwa radhi nao, fa inna Allaha, basi eleweni kwamba Allah tabaraka wa taala la yardha, yeye hatokuwa radhi anil qaumil fasiqin. Ay fa in raditum anhum fa inna ridhakum, radhi zenu hizo la yanfauhum, haziwanufaishi wao. Lianna Allaha sakhitun alaihim, kwa sababu Mungu ameghadhibika nao.